Kaambia kwani kuna nini? Akaniambia
Tuma yeye aende alete nini fertilizer. Vile alienda kununua fertilizer sijui akufika. Hata nilifikia yeye simu nikaambia nimepata fertilizer kwa mahali uruti, akasema niko laini na nikikimbuka hivi achafika huko. Ilikuwa 90, ilikuwa 90 ngapi? 92,000. Na si hiyo peke yake, amemesa mesa karibu mingi sana.
Sasa wakati pesa ilikuwa inaingia kwake kidogo, hasa alikuwa anagawa mingi, ilikuwa inaenda kwa, alafu kidogo ndio ilikuwa inafika nyumbani.
Pia tunaomba vijana wengine sasa hii iwe mfano, iwe warning kwa vijana wengine ambao wanafikiria kufanya mambo kama hayo. Unaona tunapoteza kizazi chenye kingefuata, kingeendeleza uzazi.
Alikuwa anacheza anapoteza 20, 40 hivyo, na pia mpaka akauza paso yake ambayo alikuwa anatumia ikaisha. Baadaye akatumwa aenda ashughulikie alete fertilizer. Pia ni kama hiyo pesa alipotea.
Tunaomba sana serikali waweze kusimamisha hizi kampuni za gambling ama waweze kuregulate. Juu kama tutakuwa tunapoteza vijana wenye wako na faida kubwa sana kwa hii jamhuri yetu ya Kenya, itakuwa ni hasara sana.